Mfanyabiashara Yusuf Manji ameachiwa huru katika kesi ya kutumia dawa za kulevya iliyokuwa ikimkabili baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha tuhuma hizo dhidi yake. Tujiunge tena na Victoria Robert kwa taarifa zaidi.
Akisoma hukumu hiyo jijini Dar es Salaam, hakimu mfawizi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, Cyprian Mkeha, amesema mahakama hiyo imefikia uamuzi huo baada ya upande wa mashtaka kushindwa kutoa ushahidi wa kujitosheleza, hivyo mahakama hiyo kushindwa kuthibitisha iwapo Manji anatumia dawa za kulevya. Aidha, hakimu mfawidhi Mkeha ameeleza kuwa mahakama imejiridhisha kuwa mtuhumiwa alikuwa bado anatumia dawa mbalimbali kwa matibabu yake kulingana na maagizo ya daktari, na dawa hizo zina vimelea vya morphine ambapo pia inaweza kukutwa kwenye heroin. Kwa hiyo maabara ya mkemia mkuu ingeenda mbele zaidi kujua morphine iliyokutwa kwa mtuhumiwa inatokana na nini.
Lakini pamoja na yote hayo, sisi fani yetu huwa inatulazimu zaidi kukaa na kupitia vizuri ndio uweze kuongea zaidi. Kwa hiyo so far ni kwamba tumefurahia hukumu, kama kuna jingine lolote litasemwa baadaye.
Manji alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Februari 16, 2017 akikabiliwa na tuhuma kuwa kati ya Februari 6 na 9, 2017 katika eneo la Upanga Seaview, Ilala alitumia dawa za kulevya aina ya heroin.
Hawa ni baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya kushuhudia hukumu iliyoko na mkabili Yusuf Manji. Nikiripoti kutoka Kisutu jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Asante Victoria kwa